Zanzibar Leo habari kubwa kabisa inaandika nachukia watendaji wazembe. Hiyo ni kauli yake mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli, ahidi mambo safi boda boda machinga. Haya, habari nyingine nasema mamilioni yaliyokamatwa Dodoma yasafishwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Ukawa bado mambo magumu. Lipumba akwamisha utangazwaji wa mgombea, mgombea wake kujulikana ndani ya siku 7. Hizo ni habari kuhusiana na Ukawa na mpeperusha bendera wao katika uchaguzi mkuu wa Oktoba. Kikwete Kinana walivyomng'oa Lowassa, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Habari nyingine inasema siri ya mauaji polisi, hii hapa. Majira linaandika kauli nzito ya Dr. Magufuli, apata mapokezi ya aina yake kwa wana CCM, atoa msimamo mzito kwa watendaji wa serikali, aahidi neema kwa wamachinga waendesha bodaboda. Samia asema kazi ya tinga tinga imeanza. Na pichani anaonekana hapa Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wananchi huko Mbagala Zakhem jana hiyo. Haya, rais Ukawa hali ni tete. Uhuru mgombea urais aipasua Ukawa. Habari kubwa kabisa lakini kwenye gazeti hili, Magufuli aiteka da. Jambo Leo lenyewe linaandika wana CCM wachoma kadi Monduli Arumeru, kisa ni kukasirishwa kukatwa Lowassa. CCM yasema inafuatilia matukio hayo. Habari picha ni ya Magufuli akiongea na umati wa watu Mbagala Zakhem. Haya, Magufuli anasema sitaogopa mtu, ndivyo gazeti hili lilivyoandika. Nipashe, Magufuli afunika, awatangazia kiama watendaji wabovu. Habari zaidi ukurasa wa 5. Mgombea urais Ukawa wiki ijayo. Habari Leo, polisi yatoa milioni 50 kuwanasa wauaji. Askari asimulia alivyonusurika wenzake wakiangamia, asema waliovamia kituo cha Stakishari ni zaidi ya majambazi. Haya, fomu za ubunge, udiwani CCM leo ni baada ya mchakato wa kumpata mpeperusha bendera wa chama chao katika uchaguzi wa rais. Magufuli, sitaogopa, sitamuonea yoyote, asema ataondoa kero za wamachinga boda boda. Mtanzania Ukawa waficha mgombea, huenda akatangazwa kesho, vigogo wajipanga kumpokea. Na nukuu, tulikaa katika kikao kwa muda wa siku 2 na kesho tunaendelea ili kutafuta mwafaka kuwaridhisha wenye chama ambao ni wananchi. Pichani wanaonekana viongozi wa Ukawa kutoka kushoto, katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Jane Msambatavangu wakizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam. Ilikuwa ni jana hiyo. Haya, mapya yaibuka mauaji polisi Stakishari, ukurasa wa 4. Nunua nakala hii upate mapya gani hayo. Mama afariki baada ya kupata taarifa za kifo cha mwanawe. Mwingine aliyeuawa aliponzwa na wahudumu wa baa. Daily News, tunageukia sasa magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza. Magufuli awasha moto da, aahidi kutowaangusha wapiga kura wake. Kauli yake hiyo mpeperusha bendera wa CCM huyo katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Pichani akizungumza na umati wa wananchi waliojitokeza jana katika viwanja vya Zakhem Mbagala alipotambulishwa na uongozi wa juu wa chama hicho kuwa yeye ndiyo mpeperusha rasmi bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Haya, jeshi la polisi laahidi kutoa bingo ya shilingi milioni 50 kwa atakayefanikisha kupatikana ama kutoa taarifa zitakazosaidia kuwapata watu waliovamia na kuua katika kituo cha polisi cha Stakishari Ukonga, Dar es Salaam Jumapili usiku. Huku chini kuna habari Tanzania kuendeleza kupanua wigo wa maeneo ya utekelezaji wa mpango wa matokeo makubwa sasa, yani BRN. The Guardian naye lenyewe linaandika Ukawa bado yavuta subira kumtaja atakayepeperusha bendera ya umoja wao katika uchaguzi mkuu wa rais. Hapa dondoo ndogo inasema inaweza kumtaja mtu wake ndani ya wiki moja. Haya, pichani peperusha bendera ya CCM katika uchaguzi wa Oktoba, Dr. John Magufuli akihutubia umati wa wananchi katika viwanja vya Zakhem Mbagala ni jana hiyo. Haya, polisi waahidi kitita cha shilingi milioni 50 Kwa atakayefanikisha kwa namna moja ama nyingine kupatikana kwa taarifa za uhalifu uliotokea Stakishari Jumapili hiyo usiku. Kurasa za michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo. TFF ya mwalika Magufuli kufungua michuano ya Kagame. Michuano hiyo inatarajiwa kuanza siku ya Jumamosi wiki hii uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Timu ya taifa ya mchezo wa ngumi yapata mialiko miwili kabla ya kwenda Congo Brazzaville kwa michuano ya All Africa Games mwezi Septemba. Habari nyingine kushoto pale juu, chama cha mchezo wa baiskeli cha Bata chaalikwa kushiriki kongamano la kimataifa la mchezo huo nchini Marekani mwezi Septemba mwaka huu. Daily News linaandika Magufuli mgeni rasmi pambano la ufunguzi wa michuano ya kombe la Kagame kati ya Yanga na Gor Mahia ya Kenya Jumamosi wiki hii katika dimba la Taifa. Pichani wakimbiaji wa mbio fupi wa timu ya polisi wakijifua tayari kwa michuano ya tisa ya Umoja wa Wakuu wa Majeshi ya Polisi kanda ya SARPCCO, inaitwa SARPCCO. Hiyo inatarajiwa kufanyika nchini Swaziland kuanzia Julai 22 mpaka Agosti 2 mwaka huu. Haya, Azam ya muwinda mshambuliaji Alan Wanga kutoka Kenya baada ya mshambuliaji huyu kuchemsha katika majaribio huko Bidvest nchini Afrika Kusini.